Biblia inasema, je, ukitenda yaliyo mema mbele za Bwana, ukaenda katika njia inayompendeza Mungu, ukaishi kama Mungu anavyohitaji, je, mbele za Mungu hautapata kibali? Fungua Biblia yako katika Mwanzo. Neno la Mungu jioni ya leo tusome katika Mwanzo mlango ule wa 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mikono yako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Amina. Ninaomba ukae. Neno la Mungu jioni ya leo ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Neno la Mungu limezungumza habari ya uzao wa Adamu. Adamu alijaliwa kujaliwa watoto wawili wa kiume. Mtoto wa kwanza anaitwa Kaini na mtoto mwingine anaitwa Abili. Ninaomba nipe usikivu, mtu wa Mungu. Alijaliwa uzao wa watoto wawili, mmoja anaitwa Abili na mwingine anaitwa Kaini. Wakalelewa, wakakua, wakawa watu wazima. Ikafika kipindi ambacho tayari wameshakuwa na ufahamu sasa wa kufanya yale ambayo wanayafanya kama wewe na mimi. Wakawa ni watu wanaojitambua na kujielewa. Wakatoka katika hatua ya kuwa watoto wadogo na mpaka kufikia hatua ya watu wazima sasa. Huyu mmoja akawa anajishughulisha, wametajwa shughuli zao zimetajwa hapa. Mmoja alikuwa ni mkulima, ni mtu aliyekuwa anajihusisha na ukulima, na mwingine na ufugaji. Abili alikuwa ni mtu anayehusika na masuala ya ufugaji. Kaini akawa ni mtu anayehusika, ni mtu wa kilimo, kulima. Na maisha yakaendelea, kila mtu na ratiba ya maisha yake. Kafika kipindi ambacho na wameshazungumziwa sasa, sijui ni Adamu akiwa kama mzazi alishawaelezea habari ya Mungu muumba, na kwamba inatakiwa waishi maisha ya kumpendeza Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia hapa katika maisha yao kafika wakati ambao sasa wakwenda kumtolea Bwana.
Wakati wa kutoa sadaka zao, kitu ambacho baadhi yetu tunakifahamu na kukielewa na tunafanya hivyo. Kaini akaenda akatoa dhabihu yake ya mazao yake mbele za Bwana, na Habili vivyo hivyo akaenda akamtolea Bwana sehemu ya mifugo yake mbele za Bwana, akatoa sadaka wote. Lakini Biblia inasema kwamba sadaka ya Kaini Bwana hakuikubali. Sadaka iliyokubalika ni sadaka ya Habili. Alipomtolea Bwana ile sadaka, sadaka ya Habili ikapata kibali mbele za Bwana. Lakini sadaka ya Kaini Mungu akaikataa, hakuikubali. Baada ya sadaka ya Kaini kukataliwa, ikamsababishia kughadhibika, hasira ikampanda. Hasira ikampanda, akaghadhibika. Neno la Mungu linatueleza hivyo kwamba akaghadhabika mno, uso wake ukakunjamana, kawa ni mtu mwenye hasira mno, kwa sababu inavyoonekana sadaka ya Habili alitambua ya kwamba ya ndugu yangu imekubalika mbele za Mungu, lakini ya kwangu mimi imekataliwa. Hivyo ikawa sababu ya Kaini hasira akawa nayo kubwa kwa sababu ya tukio lile. Kwa nini Bwana akatae sadaka yangu, aikubali sadaka ya ndugu yangu Habili? Mungu akaliona hilo kwa Kaini. Mungu akaona ile ghadhabu ya kwa Kaini. Mungu akaangalia yale ambayo Kaini ameanuia, yale ambayo Kaini amekuwa akiyawaza na kupanga, kwamba Kaini ni nini alilokusudia baada ya hilo. Biblia inasema, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Nataka huo mstari wa 7 usikilize vizuri. Biblia inasema Bwana akamwambia, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema, Biblia inasema kwamba hutapata kibali kama ukitenda vyema. Kama ukitenda vyema, kama ukitenda yaliyo mema mbele za Bwana. Kibali kinachozungumzwa hapa ni kibali mbele za uso wa Bwana, pale Mungu alipo, pale Mungu alipo, kibali pale Mungu alipo, sio kibali vibali vingine ambavyo watu wamezoea kuzungumza, kibali, utapata kibali, utapata kibali. Mimi nataka tuzungumze hichi kibali kilichoandikwa mahali hapa. Mungu akamuoji, akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Mungu mwenye kujua kuupima moyo wa mwanadamu, mwenye kujua kuyapima mawazo ya mwanadamu na kujua yanayoendelea mawazoni mwa Kaini. Bwana alishajua kila kitu ambacho Kaini sasa ndicho kinachoendelea moyoni mwake, ndicho kinachoendelea katika ufahamu wake, ni kitu gani anachokiwaza. Bwana akamuoja akamwambia, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini unaghadhabika na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema pale Mungu alipo, Mungu wa mbinguni, je, hautapata kibali pale Mungu aliko? Ukitenda yaliyo mema, ukitenda yaliyo mema. Ninazungumza na wewe ambaye Mungu amekupa neema ya jioni ya leo kuwepo katika uwanja huu. Biblia inasema, je, ukitenda yaliyo mema mbele za Bwana, ukaenda katika njia inayompendeza Mungu, ukaishi kama Mungu anavyohitaji, je, mbele za Mungu hautapata kibali?
Hautapata kibali. Ni jinsi gani ya wewe na mimi kupata kibali pale Mungu alipo, Mungu wa mbinguni? Ni jinsi gani? Kwani Mungu wa mbinguni anahitaji sadaka? Kwa sababu labda Kaini alijua hivyo ya kwamba ili mimi nipate kibali labda nipeleke leo sadaka, mazao yangu nimevuna magunia 100 nipeleke kwa Mungu. Kumbe kitu Mungu anachoangalia kwa mwanadamu ni kutenda yaliyo mema, ni kufanya yale yaumpendezayo moyo wa Mungu, ni kuishi kama Mungu anavyotaka, ni kumtii Mungu, ni kuishi kama atakavyo Mungu, alivyotaka wewe na mimi huwe, ndivyo Mungu anavyohitaji. Kwa kufanya hivyo, Mungu hutoa kibali. Mungu hutoa kibali ukukubali. Mungu humkubali yule mtu anayeyafanya mapenzi yake. Mungu mkubali yule mtu anayetii na kuenenda katika njia ile Mungu aliyokusudia. Kaini alikosa kibali hicho. Alikosa kibali hicho kwa sababu kulingana na swali hili, hakuwa mtu wa kuyatenda yaliyo mema mbele za Mungu. Alikuwa ni mtu asiyetenda yaliyo mema. Wakati mwingine unaweza ukawazia tu labda sadaka wakati hiyo siku hiyo ndiyo alipeleka sadaka haikuwa nzuri. Mara nyingi tunakuwa tunafupisha, tunakata, tunaweka mawazo yetu tu kwamba labda siku hiyo alichukua vitu ambavyo havifaifai. Hapana. Neno la Mungu linazungumza habari ya kutenda mema, kutenda vyema, kutenda vyema mbele za Mungu. Kutenda vyema. Hicho ni kitu ambacho Mungu anakiangalia kwako na kwangu. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu hutazama kwangu na kwako. Maisha unayoishi, unaishi kama atakavyo Mungu. Unatenda kama atakavyo Mungu. Unawaza kama Mungu anavyotaka. Unafanya kama Mungu anavyotaka utende. Kwa sababu ukiishi hivyo na kutenda hivyo, ndiyo jinsi ya wewe na mimi kupata kibali pale Mungu aliko. Kibali hicho alikikosa Kaini. Alikikosa Kaini. Na hasira na ghadhabu, kilichofuata ni kuwa na ghadhabu kwa mtu ambaye wala hahusiki na yeye kukosa kibali. Kaini akajikuta sasa ameishia kuwaza na kufikiri kitu ambacho wala hakuna namna ambavyo Habili aliingilia kuzuia kibali cha Kaini Mungu pale Mungu aliko. Habili hakufanya chochote. Kibali cha Habili kilipatikana tu kwa vile ambavyo Habili alikuwa akitenda yaliyo mema mbele za Mungu, alivyokuwa akimcha Mungu, alivyokuwa akimtumikia Mungu, alivyokuwa akiyafanya mapenzi ya Mungu, yalipelekea Habili yeye kupata kibali. Lakini Kaini haikuwa kwake hivyo. Haikuwa kwake hivyo. Watu wa Mungu, jioni ya leo mebakia muda mfupi ili tuagane siku ya leo. Lakini kabla hatujaondoka jioni ya leo, neno la Mungu, ujumbe kwako ni hili neno ambalo tunalisikia masikioni mwetu jioni ya leo. Mungu anauliza, je, ukitenda mema hautapata kibali pale Mungu aliko? Hautapata kibali mbele za Mungu? Na Mungu akikupa kibali ukakubalika pale Mungu aliko, unadhani wewe utakuwa ni mtu wa kawaida? Unadhani Mungu akikupa kibali, kile ambacho anamuuliza Kaini, je, ukitenda vyema hautapata kibali? Unafikiri Mungu akishaachilia kile kibali kwako, Mungu akaachilia akakukubali, Mungu akakukubali, ukawa tayari umeupendeza uso wa Mungu, umeupendeza moyo wa Mungu, ikawa maisha yako yamempendeza Mungu, unafikiri nini kinachofuata baada ya hapo? Ni nini kinachofuata? Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, akamwambia Habili. Neno la Bwana linasema mstari ule wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini Kaini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini?
Biblia inasema Bwana akamwambia, mstari ule wa 7, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko. Dhambi iko, Biblia inasema iko inakuotea mlangoni. Usipopata kibali mbele za Mungu, usipotenda yaliyo mema mbele za Mungu, kinachofuata ni kwamba dhambi ipo na inakuotea, inakuvizia, inakuvizia. Muda usiojua itakuwa tayari imeshakukamata dhambi. Biblia inasema kwamba dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Ukishindwa kutafuta kibali mbele za Bwana, ukishindwa kupata kibali pale Mungu alipo, lazima utajikuta hii dhambi inakuotea, na utajikuta imetokea automatic, wewe ni mtumwa. Kwa sababu inapokuotea sio kwamba inakuja tu kwa namna hiyo, kwa kwamba hodi hodi, inakuja ikiwa ina lengo la kukukamata. Na ndio maana Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kuwa mtumwa wa dhambi si kitu ambacho mtu anapenda. Kufanywa mtumwa ni kitu ambacho penda usipende. Na Mungu akamwambia Kaini, usipopata kibali, usipotenda yaliyo mema, usipotenda ilivyo vyema kwangu, dhambi ipo inakuotea, inakuvizia, inakutamani, inakutamani, dhambi inakutamani. Na baada ya kulitamani, nini sasa kitatokea baada ya hapo? Ikifanikiwa dhambi ikakuotea, ikakukamata, ikakutamani na ikafanikiwa kukunasa, what next? Nini kinachofuata? Nini kinachofuata? Wakati Mungu akizungumza na Kaini juu ya jambo hili na kumpa warning na kumpa honyo na tahadhari, wala hakuzingatia, wala hakuzingatia, hakutaka wala kusikia kwamba hichi kitu Mungu anasema na mimi nini tena jioni ya leo. Aliona tu kama ni usumbufu mwingine. Mungu ananizungumzia mimi habari ya kibali, nitende vyema nipate kibali. Kibali cha nina kazi nacho cha nini? Hakuwaza, hakutuliza akili yake na ufahamu wake kutafakari ni nini ambacho Mungu anataka kusema na mimi jioni ya leo. Wakati huu Mungu anapozungumza naye, hakutafakari hicho kitu. Kwa hiyo dhambi ile ambayo ilikuwa ikimuotea ikafanikiwa kumkamata. Biblia inasema kwamba baada ya kumkamata, mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Matokeo ya dhambi, Mungu ameshamuonya Kaini, ameshamuonya Kaini na kumwambia dhambi ipo inakuotea, tena ya kupasa uishinde, inakutamani. Wakati Mungu akimtumia ujumbe huo Kaini ili asikilize, na sasa moyo wake ahitaji msaada wa Mungu, ahitaji ajirudi, bado moyo wake akawa ameushupaza, moyo wake ukawa mgumu, moyo wake ukawa ni mtu aliyejeuri asiyetaka kusikia. Dhambi ikapata upenyo na nguvu, ikamshauri, ikawa inamuongoza sasa, cha kufanya ni hivi na hivi na hivi. Chukue ndugu yako Habili, mchukue tu, kama mnaenda matembezeni, mnaenda mkiongea, ukiongea, nenda naye mbali, fika naye sehemu fulani. Akafanya hivyo, akaondoka na Habili, akaenda kama tu mtu na ndugu yake, wanaongea wanaongea. Alipofika mahali akaona hili ni eneo sasa ambalo hapa hakuna wa kuniona, ngoja nimfanye mauaji, nimmalize, nimuue, nimwangamize. Akatekeleza jambo hilo. Na muda mfupi, siku chache nyuma, sijui ni masaa, sijui ni muda gani, Mungu amemwambia kwamba dhambi ipo inakuotea mlangoni, ya kupasa uishinde. Je, ukitenda vema hautapata kibali?
Mtu wa Mungu uliyejaliwa kufika mahali hapa siku ya leo, je, ukitenda yaliyo mema mbele za Mungu na kutamani moyo wako, mahangaiko yako ya kutenda yaliyo mema ya kumpendeza Mungu, je, pale Mungu aliko hautapata kibali? Mungu hatakupa kibali? Mungu hatakukubali ukitenda yaliyo mema? Moyo wako ukazamiria kutamani kwenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana, moyo wako ukatamani kumcha Mungu, moyo wako ukatamani, je, pale Mungu alipo? Nazungumza na wewe ulioko hapa kiwanjani, nazungumza na walioko majumbani, nawazungumza na walioko barabarani. Je, ukitenda yaliyo mema Mungu pale Mungu alipo, je, hautapata kibali? Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini umeghadhabika? Kwa nini? Alitakiwa awe na utayari wa kusikiliza. Alitakiwa Kaini awe na utayari wa kusikiliza na kujua, kumbe hapa ndipo nilipokosea, kumbe hapa ndipo tatizo langu lilipoanzia, kumbe hapa ndipo mahali ambapo shida yangu ni hii hapa. Lakini hakutaka kufanya hivyo. Moyo wake ulishakuwa mgumu, moyo wake ulikuwa hauko tayari. Mungu anasema naye hana kwa ana, wala si kwamba Mungu alimtuma nabii akazungumza naye, hapana. Mungu alishakuwa akizungumza naye, yani moja kwa moja, lakini moyo wake akawa ameshaziba masikio asisikie lile ambalo Mungu anasema naye. Neno la Mungu limerudi kwetu jioni ya leo. Ukitenda yaliyo mema Mungu aliko, pale Mungu alipo, ukatunza njia zako kumpendeza Bwana, ukajidhili mbele za Bwana, ukawa mnyenyekevu kwa Mungu wa mbinguni, je, hautapata kibali? Lakini ukishindwa kutafuta kibali hicho, Biblia inatuambia kwamba dhambi ipo, inakuotea, ipo mlangoni, inakuotea, inakutamani. Kwa nini dhambi ikutamani? Kwa sababu inajua ikifanikiwa kukukamata, inajua imesharuhusiwa siku nyingi. Mshahara wa dhambi ni mauti, na tunaweza kuona hapo mbele, tukisoma mbele tunaona matokeo yake ilikuja kuwa nini kwa Kaini. Kaini alipokuwa sasa ameshapuuza onyo alilopewa na Mungu, ni nini kilichofuata? Biblia inasema hivi, tusome mstari ule wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Moyo ule bado umekuwa ni moyo wa ukaidi. Anajibu mbele za Mungu, Mungu muumba, anamwambia, kwani mimi kuzaliwa mimi ndiyo ni mkubwa wake, ni kaka yake, lakini kwani mimi ni mlinzi mpaka uniulize kwamba Habili yuko wapi? Akasema, Mungu akamuuliza, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Matokeo ya dhambi ndiyo hayo. Watu wengine wanazungumza kwa lugha nyingine, wanasema no sin, no suffering. Kama dhambi hamna, kuteseka, yani kujikuta katika tabu na shida na dhiki, ulimwengu ungelikuwa ni kitu kingine. No sin, no suffering. Kama dhambi isipokuwa imetawala ulimwengu kama ilivyotawala, kama dhambi isingelikuwa imetawala katika nyumba zetu, katika familia zetu, katika kijiji chetu, kama dhambi ingelikuwa huku poli haipo, dhambi haipo, singeishi maisha ambayo leo hii watu wanaishi hapa poli na vijiji vya kando kando, Mkwaranga na Kilala na wapi na Arusha na Moshi na kila mahali, Tanzania nzima, Uganda, Kenya na kila mahali. Kama dhambi isingelikuwepo, kama ingelikuwa dhambi haipo, kwa sababu dhambi ni mauti. Dhambi huleta mauti, na ilianza hapa kwa Kaini, ilianza kwa Adamu mwenyewe alipokataa kusikia sauti ya Mungu, akatoweshwa katika ile bustani ya Eden. Ikaja sasa kwa Kaini hapa, naye anaelekezwa, Mungu anamuelekeza kwamba kuwa makini, chukua tahadhari na dhambi.
Na yeye akakataa. Na matokeo yake ndiyo haya tunayasoma. Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Anaulizwa, lakini moyo wake bado hajataka tu kurudi nyuma na kumwambia Mungu, nimeshatenda dhambi, nimeshakamatwa tena na nimeshatenda lisilofaa mbele za uso wako. Lakini anahojiana na Mungu kama jinsi ambavyo mtoto mkorofi anaweza akahojiana na mkubwa wake, ndivyo anavyomwambia, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu mpaka uniulize yuko wapi Habili? Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Pokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Akajikuta Kaini hapo ndipo alipofikia. Hapo ndio ukawa sasa ni mwanzo wa maisha ya Kaini baada ya kuasi, kukataa kusikia lile ambalo Mungu alizungumza na kusema naye. Naomba usimame. Naomba usimame, mtu wa Mungu. Je, ukitenda yaliyo mema hautapata kibali pale Mungu alipo? Ukiamua maisha yangu siku ya leo niishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, niishi katika maisha ya kutafuta utakatifu, ukaamua hivyo kwamba ndio kiu na mahangaiko yako, pale Mungu alipo hautapata kibali. Na Mungu wa mbinguni akishakukubali, ni kitu gani kinachoweza kuinuka na kufuta hicho kibali ambacho Mungu amekiweka kwako? Ni kitu gani kingine ambacho kinaweza kutokea? Ni mwanadamu yupi? Ni mamlaka gani? Ni nguvu ipi inayoweza kuja na kufuta kile kibali? Bwana akishakupa kibali ukakubalika pale Mungu alipo, ni kitu gani ambacho kinaweza kuja na kuzuia na kufuta na kubatilisha? Kwa sababu hata hii mimea ardhini inatambua kwamba huyu ana kibali, Mungu amemkubali. Kila kitu kinatambua ya kwamba huyu Mungu amemkubali. Hata unapopita usiku sana ukajikuta eneo ambalo lina hatari, hatari, hatari ya kila namna, na wakawepo wale watu wa kutenda mabaya, lakini kwa sababu tayari wewe una kibali pale Mungu alipo, unapita tu, unapita, unapita, kwa sababu kila kitu ni lazima. Daniel alipotupwa katika lile tundu la simba, alipotupwa kule chini katika lile tundu la simba, alitupwa kwa kusudi moja, ili kule hawe chakula. Yaani kabla hajafika chini awe ameshakuisha, mkono kule, miguu kule, kichwa kule. Wale simba walishaandaliwa simba vizuri kule chini watakaommaliza. Lakini hawakujua ya kwamba huyu tunayemtupa kule chini, pale Mungu alipo ana kibali. Kwa hiyo kibali kile alichokuwa nacho Danieli pale Mungu alipo, Mungu alishamkubali kwamba huyu ni mtu wangu, nimeshamweka alama. Nazungumza habari ya Mungu wa mbinguni kukupa kibali, Mungu kukukubali. Ukitenda iliyo mema Mungu alipo pale mbele za uso wa Mungu, Mungu hukupa kibali. Mungu anakukubali na unakuwa wake. Mungu anakutambua, anakutambua katika familia yako wewe. Mungu akikupa kibali, Mungu akakukubali wewe, wewe kama wewe mwenyewe, aidha ni mama, ni mtoto wa kike na wa kiume. Inawezekana kuwa wewe ukawa sababu ya familia yenu kuokolewa na Mungu kuwatunza na kuwalinda kwa sababu tu ya kile kibali ambacho Mungu amekupa wewe. Kibali ambacho Mungu ukileta kwako kinatenda mambo ya ajabu kwako mwenyewe na kwa hata wale ulio nao. Ndivyo Mungu anavyofanya.
Umewahi mara ngapi kutamani Mungu wa mbinguni nikubali? Lakini ili Mungu akukubali ni lazima moyo wako uelekeze kutenda yale Mungu ayatakayo. Ni lazima moyo wako uhangaike usiku na mchana, sio kutenda kama wanavyotaka wazee wa kanisa, watende kama wanavyotaka usharika, watende kama wanavyotaka wazee wa kanisa na wachungaji na viongozi. Hapana, nazungumza habari ya kutenda kama jinsi Mungu anavyotaka, kupendeza uso wa Mungu, moyo wa Mungu, ili Mungu akupe kibali. Jioni ya leo nazungumza habari ya kupata kibali Mungu pale alipo. Unaweza jioni ya leo kutamani kibali hicho, na ni moyo wako kuwa safi. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Bwana. Bwana anahitaji ufae mbele zake, moyo wako, maisha yako, roho yako, njia zako, uhakikishe zimeupendeza uso wa Bwana, kwa sababu ukitenda yaliyo mema kwake, Bwana hutoa kibali. Kaini alitahadharishwa hilo. Bwana alipouchunguza moyo wake, akauona jinsi ambavyo moyo wake ni mzito. Akauchunguza moyo wake, akaona jinsi ambavyo moyo wake umelemewa na ghadhabu na hasira. Moyo, Mungu akautazama moyo wa Kaini, akawahi kumwambia, dhambi ipo inakuotea, ya kupasa uishinde, inakutamani. Na kwa nini dhambi imtamani? Kwa sababu dhambi inajua mimi nikishafanikiwa huyu mtu akawa wangu, mali yangu, ninajua mengine nitakayoyafanikisha. Nitafanikisha kuharibu na kuharibu kabisa lile kusudi jema la Mungu juu ya Kaini. Dhambi ilikuwa inajua hilo, na hata leo dhambi inatambua hivyo, ambayo imenyemelea huku, na watu wengi wamekuwa watumwa. Watu wengi wamekuwa watumwa wa dhambi, tumwa wa dhambi. Kinachotesa maisha ya watu wa Mungu walioko Poli na Njoro na kila mahali, Singisi, Tegeru, kila mahali ni dhambi. Watu wamekuwa watumwa wa dhambi. Sasa baada ya dhambi kufanikiwa kukamata, kama ilivyofanikiwa kukamata kijana, baba, mama, sasa hivi njoo angalia sasa huzuni na majonzi na vilio. Angalia vilio vilivyotawala. Huo haukuwa mpango wa Mungu. Soma Biblia. Huyu ninaomba ukae kidogo tena. Soma neno la Mungu tena katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu kipindi hicho cha Adamu na Kaini huko mwanzo kabisa kule. Tangu mwanzo Biblia inatuambia kwamba Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Mwanzo wote wa shetani tangu akiwa juu mbinguni akatenda dhambi pale Mungu alipo, ikamfanya akatupwa. Alikuwa ni malaika mkuu mbinguni tangu mwanzo. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi, kutenda dhambi, na atendaye ni wa Ibilisi. Na kwa nini Ibilisi? Kwa nini Ibilisi anatamani kila mmoja wetu katikati yetu huwe mtenda dhambi? Kwa nini Ibilisi? Hiyo ndio dhambi ambayo ipo inakuotea. Na inawezekana jioni ya leo dhambi imeshindwa kukotea kwa sababu uko hapa, lakini utakapoagana tu na kutoka hapa na kufika sijui wapi, ukiwa tu njiani, dhambi hiyo ipo, inabisha, inahitaji. Ikishindwa jioni ya leo, usiku, kama sio usiku, kesho asubuhi, kwa kila mmoja wetu ipo kwa ajili ya kukuotea, lakini ya kupasa uishinde. Na ashukuriwe Yesu Kristo, kwa maana kwa kazi yake ya pale msalabani Yesu akauvaa mwili huu wa nyama na damu, akaja ulimwenguni ili kwa njia ya mwili wake amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo ushindi ule ambao yatupasa kushinda, tunashindaje?
Tunashinda kwa sababu sio mimi wala wewe tena, bali ni Yesu Kristo atupaye kushinda. Yesu akasema, Biblia inasema kwamba kila mtu aliyezaliwa, mstari ule wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani, kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa kwa kusudi hili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa Yesu ili aziteketeze, ili abomoe, ili azivunje kazi ile ya Ibilisi, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni dhambi, inaanzia pale kwenye dhambi, na matokeo yake ya dhambi huja. Dhambi ni msingi wa kutengeneza kazi zile za Ibilisi, za shetani. Yaani kama mtu tu anavyojenga nyumba. Taka kujenga nyumba yako lazima ufikirie kwanza msingi wa nyumba utakuwaje, ndio baadaye uweze kuendeleza ile nyumba. Sasa msingi wa kazi za shetani ni kuanzia kwenye dhambi. Dhambi ndio foundation ya kazi yoyote ya Ibilisi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Na avunji tu juu. Yesu anapoanza kubomoa kazi za Ibilisi, aanzi kubomoa tu huku juu kwenye huko juu kwenye mabati huku na huku, msingi ukabaki. Yesu anapoanza kubomoa kazi za shetani ni lazima aanze kule kwenye msingi, dhambi na yale matokeo mengine yote ambayo huletwa na dhambi. Matokeo yale mengine yote ambayo sasa yanajengwa juu ya ule msingi wa dhambi ambao nimekuambia sasa hivi kwamba dhambi ndio inayoalika mauti, kama ilivyoalika sasa kwa Kaini. Kaini akaambiwa sasa wewe huku duniani utakuwa ni mtoro tu, ni mtu usiyekuwa na makao, ardhi hii imelaaniwa, huku hautapata kitu. Akajikuta yale ndiyo matokeo ya dhambi ambayo ilikuwa inamtamani, inamuita. Dhambi iliyokuwa inamuotea, inamtamani. Akajikuta baada ya ile dhambi kufanikiwa, matokeo yake ni haya sasa ya kuishi maisha ya huku duniani kuwa mtoro, mtu ambaye wewe hauna mahali utakapokaa, kila mahali utakuwa ni mtu wa kukimbia. Hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi. Alidhihirishwa Yesu ili kuzivunja kazi za shetani. Alidhihirishwa Yesu kwa ajili ya kuzivunja. Siku ya leo Yesu Kristo ana uwezo na nguvu ya kutenda kwangu na kutenda kwako. Ana uwezo Yesu mahali popote, katika roho yako, katika mwili, katika maisha yote, popote ambapo yawezekana. Tayari kuna mahali ambapo kazi ya Ibilisi ilishafanikiwa, kwa sababu msingi ulishakuwepo. Ilishakuwepo dhambi mahali popote ambapo na Ibilisi baada ya ile dhambi akaendelea sasa kuyajenga ya kwake anayoyajua. Maradhi, magonjwa, dhiki, mateso, misiba, balaa kila aina. Hizo ndizo kazi za Ibilisi. Lakini atukuzwe Yesu Kristo aliye Bwana, ambaye Mungu akampa mwili, akavaa mwili wa nyama na damu, akaja ulimwenguni kwa kusudi hili, ili aziharibu, ili azivunje kazi zote za Ibilisi, ili awaweke huru wale waliokuwa wameshikwa mateka, wale ambao walikuwa tayari sasa ni mateka, hawana namna ya kujinasua katika mikono ya Ibilisi. Akaja Yesu ili awaweke huru. Hizi ndizo habari njema ambazo Bwana amezileta ili walioko uwanjani ninyi msikie na walioko majumbani wasikie ya kwamba tunamhitaji Yesu Kristo aingilie kati kwa ajili ya kuzivunja kazi za shetani ambazo zimemea sana, zimemea sana na hakuna namna nyingine. Wazazi mnaonisikia jioni ya leo, hakuna namna, hakuna suluhu. Wakina mama katika familia zenu na ndoa zenu, hakuna namna nyingine ya suluhu kuipata. Vijana na wa kike na wa kiume, vijana mnaonisikia, hakuna namna nyingine ya kazi za Ibilisi kuondolewa, kuharibiwa, asipohusika mwenyewe Yesu Kristo. Umkaribishe moyoni mwako, karibishe katika maisha yako, alete ukombozi. Ndiye kazi iliyomleta ulimwenguni.
Asante kwa neno la leo ambalo Baba Mtakatifu umesema nasi tena ya kwamba mtu akitenda jema, mtu akitenda jema, je, hatapata kibali? Mtu akitenda ulitakavyo wewe Mungu wa mbinguni, mtu akifanya unavyotaka wewe Mungu wa mbinguni afanye, akalisimamia hilo, kwa hilo ataishi na kwa hilo atapata kibali rohoni mwake na kwenye maisha yake pamoja nyumba yake na maisha yake yote. Na kwa ajili hiyo ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo kutukumbusha jioni ya leo ya kwamba Mungu umetuumba kwa ajili ya mema, umetuumba kwa ajili ya jema, kulitenda jema. Na Mungu Mtakatifu Bwana wetu ulituumba kwa mfano na kwa sura yako, ili Baba Mtakatifu tukapate kuwakilisha humu duniani tukitenda kila jema la kwako. Nami nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu jioni ya leo aliyesikia tena neno hili ambalo wamepata neema ya kulisikia. Sisi sote Bwana tunakushukuru. Najiacha mikononi mwako wakati huu napokwenda kuahirisha mkutano huu. Utupe tena kibali kwa neema yako Bwana, tukutane tena kesho, kama kesho itakuwepo. Basi kama itakuwepo, Mungu Mtakatifu, tutalihimidi na kulitukuza na kuliinua jina lako sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo, wabariki makutano wanapokwenda kuondoka sasa. Amen.